Haujasafiri mkoa wowote, umezaliwa hapa Dar es Salaam King'ongo, umekulia hapa King'ongo. Wewe dili na maneno ya Mungu, sema amina ya nguvu. Hata kama watakudharau kwenye familia, wewe dili na baraka hizo. Nimesema baraka tafsiri yake ni nguvu ya Mungu inayofanikisha. Ukizipata hizi nguvu zinakutoa mahali, unashangaa tu chabu. Tunaanza kuona kwenye runinga wanakuhoji. Naitwa nani? Alafu uzuri wake Mungu alivyo wa ajabu, Mungu akiamua kukutambulisha hata wagome, hata wazuie, yaani unapenya tu. Ndio zilivyo baraka za Mungu. Yaani hata wachawi waandamane, wachukue jina lako wapeleke kuzimu, watamkie, wakeshe wakilitamkia, wakinenea vibaya, wanasema kesho tutasikia msiba, wanakuta huko haleluya, haleluya. Test the microphone. Haleluya. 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 Baraka ni nguvu ya Mungu inayofanikisha. Sema amina. Na hii nguvu ikisha kuja ndani yako, ukajazwa Roho Mtakatifu, ukaanza kunena nena kwa lugha. Haleluya. Unaponena kwa lugha, Mungu anakufungulia, maana uko kwenye mfumo, unafunguliwa papa bila kuweka bando. Gari moja ikasema fungua data. Kufungua data ni kujazwa Roho Mtakatifu. Ukishajazwa Roho Mtakatifu umefungua data. Yale ambayo ulikuwa huyaoni unaanza kuyaona. Sema amina. Ulimwengu wa roho unamkamata hapa. Katika ulimwengu wa roho unamkamata shetani. Maana Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, kila fikra. Haleluya! Unampenda Bwana Yesu? Pasaka wetu amekwisha kutolewa.